Ninataka niwakaribishe pia, nikaribishe wale wako pale nyumbani. Tuko hapa na wewe na tunakukaribisha to our service, na kama unatuona maybe kwa Facebook, you can share to your friends, na najua ya kwamba Mungu atakubariki. Number two, for them that are watching, you can also comment, tell us where you are watching from. Utuambie unatuona ukiwa wapi, na nina imani ya kutosha kwamba utakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninataka tu utuandikie, utuambie naitwa fulani na ninawaona nikiwa mahali fulani, na Mungu wa mbingu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Na wale wamekuja kanisani, tuko na siku ya hii ni wiki ya kwanza tangu rais amefungua makanisa na tukawa tunaweza tukawa tunaingia na tukawa na zile sheria za afya, na ninaona kila mmoja ametii sheria, umesanitize, una maski yako na kila kitu ni kizuri katika jina la Yesu Kristo. Na bila kuharibu time, leo ninataka tu niongelelee kitu ambao wiki nimekuwa nikiongelelea, inaitwa BREAKING FINANCIAL HARDSHIP, ama kuvunja hali ngumu ya kukosa pesa. Na Apostle Musili ametufundisha akatuambia, utajiri sio pesa, utajiri si magari, utajiri si kazi nzuri, na utajiri si vitu, utajiri ni roho. Bwana asifiwe sana. Na allow me to tell you something. Unaweza kuwa na pesa na zikaisha. Unaweza kuwa na ngari na mangari ikaisha. Unaweza ukapata kile kitu unataka na siku moja ukaamuka ukakuta hauna. Lakini wakati uko na roho, hata wakikunyang'anya mali wanakuachia roho, bado utainuka tena. Na katika deliverance ama katika ibada ya ukombozi, huwa tunataka kuachilia hii roho katika maisha ya watu. Na kuna watu wasipovunjiwa hii roho inaitwa BREAKING FINANCIAL HARDSHIP. Na ninaongea hivyo nikijua ya kwamba kuna corona, watu wamesimamishwa kazi, watu wamefunga biashara, kunakuwa na financial hardship. But I want to talk subtopic, nitaita to the carpenters, na nitakueleza who are the carpenters. Kwa maana umekuja, ni kama saa hii umekuja kwa seremala. Unapokuja kanisani umekuja kwa fundi. Unajua carpenter ni wale tunaita fundi wa mbao. Umekuja kwa fundi na unapelekanga kiti kwa fundi ikiwa na shinda. Kama ni stool na unaona unasema ninaipeleka kwa fundi, ina maana iko na tatizo na inataka kutayarishwa. Kama ni kiti unataka iende itengenezwe. Na leo ninataka kuongelelea about the carpenters. Na Biblia inasema in the book of Zechariah chapter number 1, I'm reading verse number 18, 19 to 21. Biblia inasema ya kwamba, nataka nishukuru wale wana watch, mtumishi Kilonzo Pastor, Bwana akubariki sana. Nimekuona Pastor mahali popote uliko, sijui uko kazini ama uko pipeline, Mungu akubariki sana. Na Caroline Wairimu pia ninaona anatufuatilia mahali Karo huko, Bwana akubariki sana. Na ninaomba kama kuna mwingine anatuona tu atuandikie message, tuambie uko wapi na utabarikiwa. Kitabu cha Zechariah chapter number 1 verse number 18, the Bible says, "And I saw and I said unto the angel that talked with me, 'What be this?' And he answered me, 'These are the horns which have scattered in Judah, Israel, and Jerusalem. And the Lord showed me the four carpenters. Then said I, 'What come these to do?' And he spake, saying, 'These are the horns which have scattered in Judah, so that no man can lift his hand. But these are come to fray them, to cast out the horns of the Gentiles, which lifted up their horns over the land of Judah to scatter it.'" Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtu mmoja Anaitwa Zekaria, and Biblia inasema aliinua macho yake na akaona pembe nne. Na nataka unisikilize vizuri because nitakuwa ninahubiri na ninakuombea na sitakaa sana. Ameona pembe nne, na wakati anaona pembe, na pembe katika maandiko they represent the act of the wicked. Kwa maana Zekaria ni nabii kama mimi, na saa zingine unasikianga nikikwambia nikilala nimeonyeshwa. Zekaria alikuwa anaonyeshwa, na akiwa amelala akaona pembe nne. Hizi pembe nne, kuna mtu anauliza zinamaanisha nini? Haya ni matendo ya uovu. The horns are there to scatter. Biblia inasema ilikuwa ya kutawanya watu ili mmoja wao asije akainua kichwa. Na wakati pembe imetumwa kutawanya watu, ina maana ya kwamba kuna mambo shetani ameachilia duniani, na hii ndio ninaita pembe, na kazi ya pembe ni kutawanya, pasinje pakawa na mtu anainua kichwa. When we talk of end, tunaongea juu ya kuongoza. Wale watu wanaongoza, they are called the end of department. Kama mtu ni wa primary anaitwa end teacher, kumaanisha amefanyika kichwa katika ile shule. Naye Zekaria anasema nimeziona pembe, kazi yao ni kutawanya. And allow me to tell you something. Shetani ameleta kitu katika kanisa. Kanisa inatawanywa na pembe. Corona ni pembe ya kutawanya. Na kama you are not aware, allow me to repeat what I've said, that corona ni pembe na imetumwa kutawanya kanisa. Shetani pia ameingia kanisani. Kuna hata watu wamekuja makanisani na mafundisho mabaya, ili wakati unafundishwa vile inastahili wapigane na wewe usije ukainuka. Ukituona tunahubiri kila mahali, ujue tunahubiri kwa sababu tumekataa kutawanywa. Na mimi leo ninakutabiria ukatae kutawanywa kwa jina la Yesu Kristo. Watainua pembe ya uovu, lakini hautatawanywa. Yaani unajua ya kwamba kila mtu anafaa kuwa Mkristo na anafaa kuonyesha sura ya Ukristo. Lakini kuna kitu kimoja, na unisikilize, kuna msemo mmoja watu wanakuanga wanasema, as poor as church rat. Unasikia mwana usu athini itambea ya kanisani. Yaani nikagundua panya, ukisikia kanisa iko na panya, na mniangaliange kama huku kuna panya, tuchukue hatua iwezekanavyo. Yaani as poor as church rat. Kuna msemo nikiwa mtoto mdogo, na mpaka wazungu wakaanza kusema there is a saying that says. Yaani na ndio hata mimi nilichukia upasa nikiwa mdogo. Kama kuna kazi nilichukia ni ya upasa. Nilikuwa naona pasa lazima kola ikuwe imekanyangwa na kiara, yani hapa nyuma juu ya kurarukiwa. Pasa walikuwa makoti yao lazima iwekwe kiraka hapa na hapa juu ya kukaa hivi kwa hoteli akingojea washirika wakuje kumbai maiani. Sasa nikaangalia upasa, na wale mapasa wa kwetu Kambani walikuwa wameomoka, walikuwa na baiskeli. Naye baba yangu alikuwa na baiskeli, na siku moja nikaendesha akanitandika, nikachukia upasa zaidi. So nikawa ninasema mimi when I grow up, wacha unasemanga engineer, mimi nilikuwa nasema I would like to be pilot. Wapi? Kumbe ile ninakataa ndio nitakuja kukua. Kwa maana umasikini ulilinganishwa na kanisa. Na ujue ya kwamba kanisa inakuwa ni mahali watu wanachekelewa. Leo umekuja umeokoka, ninakuombea. Ukifika kwa plot unachekelewa. Huyo Mungu wenu kwani hawezi kuwainua? Huyo Mungu wenu kwani hawezi wapatia pesa? Unaambia mtu ambaye hajaokoka akusaidia na ngiri moja ulipe rent. Nakuuliza, na nyinyi ni vile mnashindanga huko kanisani? Hata Tuesday nasikia ulikuwa, Thursday ulikuwa, Sunday utaenda tena. Huyu Mungu wenu ni feki. Na si Mungu feki. Zekaria anasema nikaona pembe nne, na kazi ya pembe ilikuwa ni kutawanya Yuda na kutawanya Yerusalemu.
Na kutawanya Israeli. Na ile pembe ninaiona imeinuka mpaka ya siku ya leo. Na watu wengine wanaangalia kanisa wanaidharau. Every time God wants to bring a change, lazima ainue mtu ili naye akabiliane na kile shetani anafanya. Na ndio ninakuhubiria watu wanaitwa carpenter. Anasema pia nikaona watu wanne, na hawa watu walikuwa ni seremala. Na nikauliza hawa nao ni kina nani, the four carpenters? Na akaniambia ya kwamba hawa nao wamekuja kukata zile pembe ambazo zimeinuka, na kuna pembe imeinuliwa kukutawanya. Na ndio maana leo umekuja kanisani ni kukatia hiyo pembe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wakati utaangalia kanisa inafika mahali watu wanakuwa na umasikini, watu wanakuwa hawajui ni nini kinaendelea, wanakuwa wameingia katika hali mbaya sana. Nataka pia Julie Bahati Titus, nimekuona, Mungu akubariki, na Jairo wa Oluanzilo. We, Oluanzilo kano Nzailo. Okay, whatever the name. God bless you. Nimekuona kwa Facebook na unafuatilia ibada yetu. Endelea kutupikia message, tuambie unatuona ukiwa wapi, na nina imani ya kutosha ya kwamba Mungu atakwenda kukuinua. Can I tell you something? Mimi nilipokuwa ninaokoka, sikuwa ninaokoka nikuwe mchungaji. Lakini siku moja Mungu akaniita na akanituma. Na ukiniona ujue ya kwamba Mungu amenituma. Na Mungu amenituma wakati kuna korona, wakati kuna njaa katika nchi. Na hakuna injili mbaya kama wakati unahubiria njaa ikiwa nchi ikiwa na njaa. Na mikate inapatikana ya kwamba haionekani. Mungu anakutuma. Na wakati Mungu anakutuma pia anatumanga mtu mwingine atangulie mbele yako. Na ndio nataka nikuonyeshe, nimesema I'm talking about the carpenter. The carpenter ni mtu anatumwa anatangulia mbele yako. Mungu alipojua ya kwamba dunia yote itakuwa na njaa, alituma kijana alikuwa anaitwa Joseph, akamtuma Misri, kwa maana alijua ya kwamba Yusufu akifika Misri ataandaa chakula. Kukiwa na njaa watu wataenda Misri na watatoka na chakula. Na Mungu alimwandaa Misri, aende Misri. Although kwenda kwake Misri hakukuwa kuzuri. Wakati mwingine alidharauliwa, akachukiwa na ndugu zake. And allow me to tell you something. Kuna watu wanakuchukia, wanakudharau, wakidhani wanakuweka kwa shimo ukufe. Lakini nataka nikutabirie ya kwamba Mungu atakutoa kwa hiyo shimo na Mungu bado atakuinua kwa jina la Yesu. Walimweka kwa shimo, wakamtoa, wakamuuza, akaenda kwa Potiphar. Huwa ninasema before Joseph ainuliwe, he had to encounter four P's. P number 1, he was put in a pit. Number 2, alijipata in Potiphar's house. Number 3, P number 3, akajipata prison. Then number 4, akajikuta palace. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na akiwa palace, Mungu alikuwa amemtuma atangulie ndugu zake. Ndugu zake wakati njaa ilikuja, baba yao aliwauliza, tutaangaliana mpaka lini? Akawaambia, enendeni mukanunue chakula, kwa maana alisikia there is grain in Egypt. Akawatuma. Kumbe kule wanaenda kununua chakula, ndugu yao ndio anasimamia chakula. Na ninakutabiria leo, huwe umetumwa huku na mimi nilifika mbele yako niandae. Leo ukitoka unatoka na chakula. Hiyo imani ya njani mbamba. Mimi nasema umekuja na shinda, lakini mimi nilikuja mbele yako kuandaa. Kwa maana carpenter anatangulia, anaandaa. Ukiambiwa enda, unakuta carpenter ameandaa chakula iko. Nitakupea chakula, utaenda nyumbani na chakula leo. Nasema kama huna pesa leo, anza kushukuru Mungu, nitakuombea. Kama huna kazi, anza kucheka na uanze kusmile. Ulikuwa unajipanga kuhama Nairobi, Urudi nyumbani. Hautarudi. Mimi nilitumwa nikuje niandae kabla hujafika, ili ukifika nikubariki, ninene baraka juu ya maisha yako. Kumbe these carpenters walikuwa wametumwa kupambana na zile pembe nne ambao zilikuwa zimekuja kutawanya. Unajua ni mambo mabaya sana wakati watu wametawanywa, watu wametawanyika all over the world. Ukienda India wanakufa, ukienda America wanakufa, ukienda airport unaitishwa certificate ya corona, unafanywa vaccination, unafanyiwa, unashindwa mpaka unasema hiyo kazi ikae. Kumbe kuna pembe zimetumwa kutawanya. Lakini Mungu akawa amenituma niandae ili utakapokuja. Wewe nikuulize, ukikuja ukilia unipate na mimi nalia. Sasa nani ataambia mwingine pole? Lilian, wewe umetoka kwako unalia, unanipata nikilia. Unajua hawa comedians wa wengine wa Churchill, sitataja mtu na jina, ndio wanasema usiniletee shinda zako maana mimi niko na zangu, mpelekee Yesu. Yaani huyu anasema usimpelekee shinda zako kwa maana hata yeye ako na zake. Lakini Yesu anasema njooni kwangu. Na Yesu anaandaa watu wa kuandalia wengine. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wanaanza kuwa wamekutuma kama mtumwa. Walituma Joseph wakamuuza for a servant. Miguu yake ikawa inaenda tu, ikawa inaenda ikikanyanga kule anadharauliwa, until the time that word came to pass. The word of the Lord tried to be fought, lakini haikupigwa ikapigika. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. In the book of Psalms 105 chapter number 16. Hii ni Zaburi lakini inaongelelea juu ya Joseph. Psalms 105 16 inasema nini?
Zaburi 115,
Mstari
Zaburi 105 mstari wa
na 5 mstari wa 16 inasema nini?
sura 16. Akaita njaa iinjilie nchi,
Sikiliza, nataka Pastor Kimwele tuko naye. Bwana akubariki Pastor Kimwele. Margaret ukiwa hapa Thika ninakuona. Justus, yani nimekuita ukasema yeah, aya, umeitika kabisa. Justus, God bless you, God bless you. Na leo ni Justice Kabiru, Mungu akubariki sana. Unaona ni Dorcas, Bwana akubariki sana. Unajua kuna majina ingine ya Facebook tofauti na ile tunakujua nayo. Okay. Bwana kaita njaa.
akaita njaa iinjilie nchi,
Sikiliza, ninaanza na kukutabiria. Kuna njaa ingine hailetangwi na shetani, inaletengwa na Mungu. Mungu akiamua kunyenyekeza watu, anaweza akaita njaa. Na Biblia inasema akaita njaa juu ya nchi,
akakiharibu chakula chote
akaharibu chakula chote walichokitegemea.
walichokitegemea.
Kwa nini Mungu anaharibu chakula watu wanategemea? Tuendelee.
Alimpeleka mtu mbele yao.
Ili atume mtu aende mbele yao.
Yusufu aliuzwa utumwani.
Yusufu alitumwa, aliuzwa kule utumwani. Some haraka.
Walimuumiza miguu yake
Wakaumiza miguu yake
kwa pingu, akatiwa katika minyororo
wakamfunga na minyororo ya chuma
ya chuma, hata wakati wa kuandia neno lake.
mpaka neno la Bwana litimie.
Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua.
Mfalme akatuma watu gerezani wakamfungua.
Mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake
Endelea.
na mwenye amri juu ya mali zake zote,
Akamweka kuwa mwenye amri juu ya nyumba yake yote.
awafunge Mesheki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Israeli naye akaingia Misri.
Sikiliza, kitu kimoja ninataka niseme ni ya kwamba Mungu kila wakati unaona makosa inaingia, wakati unaona tatizo kwa maisha yako, wakati unaona shinda imeingia, kwa maana katika deliverance watu wengi wanakuja kanisani ni wale wamejawa na shinda. Mungu anakuanga ametuma watu wake who are tried, tested and proven. Watu wamepitia magumu kuliko yale umepitia. Wewe unakuja hapo unaniambia pasa niombee nipate kazi, naye pasa mwenyewe ashakuwa makanga. Mungu alikuwa ana test, anakuprove. Nikikwambia ile kazi nilifanya ya kuuza scrap, nilikuwa ninaingia hii Kayole yote, ninaingia huko, ninakuja kutokea Mwiki. Nauliza huko ni wapi? Ninaambiwa kunaitwa Mwiki. Nikiokota scrap, unaenda unapimiwa, unapewa shilingi 12. Unaenda unauza. Kumbe Mungu anatumanga watu ambao wako tested, watu waliojaribiwa. Wacha vile unasema pasta ninajaribiwa. Kuna mwingine alijaribiwa na Mungu akamutuma ili aandae chakula kwa ajili yako na ili aandae ushuhuda kwa ajili yako. Na ndio maana leo ninakuambia, when I talk of carpenters, hawa ni watu wameinuliwa na Jehova ili kukata zile pembe zilioinuliwa kutawanya Israeli, kutawanya Juda na kutawanya Yerusalemu. Na wale walikwambia utainua kichwa, I prophesy utainua kichwa kwa jina la Yesu. Kuinua kichwa ni ya kwamba utabarikiwa. Ninaona kuna watu wanakuombea mabaya, kuna watu wanakuinukia usiku na mchana, lakini leo nimekuja na carpenter, niko na silaha ya kukata hiyo pembe ambayo imeinuliwa ya kukutawanye. Leo nimekuja kwako kwa jina la Yesu. Unaniuliza pasta, itawezekana? Ninakuambia ndio, itawezekana. Pasta, nitaolewa? Ndio, utaolewa. Pasta, nitapata kazi? Utapata kwa jina la Yesu. Pasta, nitawahi tajirika? Utatajirika. Mtu mmoja aseme amen. Kama unaamini si useme amen. Na wache kukaa kama punda ambaye inakataa kubeba mitungi. Sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo ninakushukuru kwa maana unanipenda. Usiposema amen, MC Pedro kaka watching from Meru. Kuna mtu anawatch akiwa Meru. Tuko na yeye hapa tu. Na ninajua anasema I receive. Wewe kwanza uko kwa kanisa na unalala. Wengine wako Meru wanaangalia kwa Facebook. Sema Bwana Yesu, kutoka leo umetuma mtu anitangulie. Unajua Yosefu kuna kitu alisema. Ndugu zake walikuwa wanadhani ya kwamba wamemwangamiza, walikuwa wanadhani ya kwamba ameisha, kumbe ameenda kuandalia, na ni Mungu alienda kumtuma kule to preserve the lives of other people. Na mimi ninasikia kuna mtu anakuambia utakufa, kuna mtu anakulaani ukufe. Nataka huyo mtu anakuambia utakufa, mwatumie message, umwambie mimi sikufi, kuna mwingine alitumwa to preserve my life. Kuna mtu ametumwa na Jehova aokoe maisha yako, na ukiamini leo nikikuombea maisha yako itaokoka. Itaokoka by fire, by force. Hallelujah. God sent me here. We unaweza ukadhani ni shinda imekuleta, ni Mungu amekuleta. Umeletwa hapa na Mungu ndio maisha yako ikomboke. What does the Bible says in the book of Psalms 37? If you read verse number 18 and 19. Beyond the eye of the Lord is upon them that revere him, upon them that hope in his mercy, to deliver their soul from death, to keep them alive in famine. Yaani Mungu anasema ya kwamba watu wale ambao wanamtumania atawapatia kuishi wakati wa njaa. Na leo nimekuja kutabiri, umeambiwa na landlord ya kwamba utatupwa nje, naye Mungu amenituma ili nikuweke uhai wakati wa njaa. Niseme ya kwamba wakati wa korona utaishi, wakati wa korona utapata kazi.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen. Zaburi.
Ngoja kidogo, nimeona brother pale. Wewe ndio ulipata job. Sasa uko kazi. Huyu ndugu ni mgeni tu, alinitembelea na nikamwombea na akaenda kuuliza kazi mahali. Alipofika tu Na nikamwambia na ukifika unitaje, useme prophet ameniambia nikuje. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima mimi nijulikane. Ukitaja jina yangu hata kama wanijui inaweza ikatetemesha mapepo mbili tatu, hata kama sio nyingi. Na juzi akaniambia amepata kazi. Wacha wivu, si useme amen na wachane na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nitambirie mtu mwingine ambaye hana kazi juu ya corona. Na kutambiria kwa jina la Yesu Kristo, ukitoka hapa kuna mahali utapigiwa simu. Na kuna mahali utaitiwa pesa. Kuna mahali utaitiwa school fees ya watoto. Si upokee hiyo roho kwa jina la Yesu. Kwani lazima ukutane na mzungu? Utakutana na malaika. Siku hizi kuna wazungu weusi, hata mimi ni mzungu ukiniona hapa. Ni vile tu imani yako inakuanga down. Mpasa niko down, unakuanga down kila time. Hata ukiambiwa sema amen, nimesema lakini bado niko down. Leo nataka nikupeleke hapo, utoke down kwa jina la Yesu Kristo. Unajua Mungu atatuma mtu atangulie mbele yako, si useme amen. Na huyo mtu atakuwa ametumwa kwa maana Mungu anataka kurescue watu wake. Na ni mtu mnyenyekevu. But I boldly tell you that God has sent me to preserve your life. Mungu amenituma Thika niokoe maisha ya watu wengi. Na kama unaamini pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna siku ingine watu wanaanza kuwa na njaa, hawana chakula, lakini ukawaombea. Kuna dada mmoja na ni mshirika wangu na siongopi, anaitwa Mama Muturi. Leo ameniletea mama yake hapa kwa ofisi. Walikuja Thika, mama yake akiwa mgonjwa wakati wa corona, watu wanamuogopa. Tuliomba na mama na nikasema nimeomba pelekeni hospitali, kwa maana mtu akifika miaka 70 kindu na kuina corona lazima hata wewe useme akaangaliwe. Akaenda akalazwa medical, sijui amekaa medical wiki ngapi. Mama naye mshirika wangu hana pesa, akaniuliza, pasa, si unikopeshe pesa tutoe mama hospitali? Nikamwambia dhahabu na fedha sinanga, lakini ile kitu niko nayo nitakupatia. Nikamwambia tutaomba na mama atatoka hospitali. Tumeomba na njia zikafungika na mama akakataa kutoka hospitali juu ya ndeni. Sasa siku moja juzi akaniuliza tutafanya nini? Nikamwambia tutaomba. Yaani mimi ukinipigia simu uniulize tutafanya nini, tutaomba. Hiyo ndio najuanga. Nikamwambia tutaomba. Tukaomba, tukaomba. Akiwa Saturday asubuhi akapigiwa simu. Akaambiwa kuna watu wamepita hapa wakaona mama na wamelipa mbili ya hospitali, kuja utoe mama yako. Leo wamekuja, akaniletea mama kwa ofisi, akaniambia mama ndiye huyu, deni imelipwa. Nikamwambia hata sitaki kujua imelipwa na nani. Mungu alinituma Thika niandae njia zenu. Si useme amen. Na mama leo nikasema apelekwe nyumbani aende akalime. Wale walikuwa wanangojea arudishwe nyumbani na sanduku ya jeneza, wamuone akitembea na miguu yake na wamwambie Thika kuna nabii na ndiye amemwombea na amerudi akiwa mzima. Ninakutabiria umefika Thika, na mimi nilifika mbele yako, nilitangulia niokoe maisha yako, nimetangulia to save your life. You are not going to die. Hata kama wameandika umekufa, hata kama wamekuroga, hata kama wamekuombea mabaya, hata kama walichukua nguo yako wakapeleka kwa mganga, nilifika mbele yako. Hata waambie pasa alifika mbele yenu, atuandalie njia. Nimefika mbele yako ili nikapate kuandaa njia. Angalia jirani, mwambie the carpenter. Mwambie leo tuko na carpenter. Unajua hata Yesu alikuwa mtoto wa carpenter. Carpenter kazi yake ni kukata pembe zile zinatawanya watu. Akona tools ya kudeal na enemy. Na mimi niko na tool ya kudeal na your enemy. Kama unaamini si useme amen. Hallelujah. Kuna kitu katika Biblia in the book of 2 Corinthians chapter number 6. If you read verse number 10, Ukituangalia tuko maskini, tunakaa kama maskini, yet making many rich. Tumefanya watu matajiri. Niko na watu Amerika, nimeombea hapa sasa wako Amerika, ni matajiri. Tunakaa masikini, lakini tumetajirisha wengi. Corinthians inasema nini? 2 Corinthians 6:10.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 10. Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha.
Yaani wakituangalia tunakaa kama wenye huzuni, lakini sisi siku zote tuko na furaha. Endelea.
Kama maskini, bali tukitajirisha,
Kama masikini, lakini tukitajirisha wengi.
wengi. Kama wasio na kitu,
Kama ukituangalia tunakaa kama hatuna kitu,
bali tu wenye vitu vyote,
lakini vitu vyote ni vyetu. Si mtu mmoja aseme amen. We kama unaamini maandiko ni yako, si useme amen. Kama unaamini unakaa kama huna kitu na vitu vyote ni vyako, si useme amen. Unajua lazima uposesi kwa imani. Paulo anawaambia Wakorintho, sisi tunakaa kama wanyonge, lakini usituchezee, tuko na nguvu. Tunakaa masikini, lakini kuna watu nimewekelea mikono wakatajirika. Kwa hivyo tunatajirisha wengi. Tunakaa ni kama hatuna nguvu, yani tunakaa nothing, lakini mali yote ni yetu katika jina la Yesu Kristo. And this scripture gives me encouragement. The Lord told me one day, akaniambia hata kama haukae tajiri, wewe enda na utawatajirisha wengi. Yaani ukiniangalia huwezi ukasema yule ni tajiri, kwa maana tu ni pasa utamuona tu kwanza. Wengine waking'ara tai, anavaa tu ka jeans na kashati kameni collars kama kale ka Joseph, anakaa tu very simple, anakaa tu maskini. Ambia jirani, lakini ametajirisha wengi. Si useme lakini ametajirisha wengi. Unajua leo ninataka kuvunja roho ya umasikini. Si useme amen. Unajua umasikini, haki hakuna kitu mbaya hii duniani. Hata heri kuwa naoma kuliko kukosa pesa. Haki, unatembea unashika ukweli andui kasamu, yani hauna kitu. Ndio unaonjuanga usiku haikuangi fupi, usiku inakuanga mrefu. Unaona umekaa kwa kitanda, unauliza asubuhi itafika nini? Ukiangalia ndio saa 6 usiku inafika. Juu hauna kitu, unapiga hesabu. Alafu unajua kama wewe ni mzee, unaambia mke wako, unajua hatuna kitu, tuamini Mungu. Ukimaliza kumwambia hauna kitu, ndiye naye anakuambia na ukumbuke hakuna unga. Yaani kama ametumwa na yeye akuchokoze. Kumbuka hakuna unga. Kwanza unamuelezea vizuri, sio kuimbeza. Hiyo ndio saa anakuambia na ukikuja ukuje na mchele. Na umemaliza kumwambia hakuna pesa. Unasikianga huyu mtu ni kunielewa mesha. Unajua mesha kima hii maneno, acha nikufundishe hii. Unamwambia vizuri mwitu asa. Sio twikia ngai. Okwa twamina kwikia okuka mchele. Sasa unasikianga kwani anielewi ama ni kuokoka aokokangi vizuri. Lakini Biblia inasema Paulo anawaambia tunakaa masikini, lakini wengi wametajirika kupitia kwetu. May the Lord God make it known to you ya kwamba leo utatajirika kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huwa ninaamini ya kwamba mimi vile Mungu amenituma, chochote kinahitajika kwa hii safari atalete. Wale watu Mungu ataniletea, hata kama watakuja wakiwa masikini, watatoka wakiwa milionea. Mimi sihitaji pesa, ni wewe ninahitaji. Wewe ndio unahitaji pesa. Na listen to me very careful. Mimi ninakuhitaji na wewe unahitaji pesa. Mimi ninahitaji kama ni, unaniambia ni Macharia. Unaitwa nani? Macharia. Sijasahau jina. Kama ni Macharia anakuja ninamuombea, enda upate pesa. Ukipata pesa, kwa hiyo pesa chukua ingine uniletee. Mimi ninakupatia roho na wewe ndio unafaa kuleta pesa. Kuna mtu ananielewa? Lakini wewe unakuja nikuombee na nirudi nikupee fare, haitu utoboa. Tutatoboa. Halo? Lilian, tutatoboa. Lakini wakati ninakuombea unabarikiwa, Unakuja unaniuliza, "Pastor, unalipanga hii nyumba unalipa pesa ngapi?" Nikikwambia 50,000, unaingia tu kwa cheki, kwa maana nilikuombea ukapata. Na wakati unanipa, na mimi naomba zinazidi kuongezeka, zina multiply. Na utajiri siri yake ni kidogo sana. Utajiri siri yake ni ukipata, unakumbuka mahali ulitoa, unarudisha hapo. Alafu naye kuhani ana maintain, anakalisha baraka kwako. We unashinda ukimwambia Mungu nipe kazi, Mungu nipe, nipe, nipe pesa, utakufa bila pesa. Kuja ukutana na mtumishi wa Mungu, nikuombee na nikuambie vile pesa zinapatikananga. Ukipata kazi nikuambie, ukilipwa make sure umetoa ulete, alafu na mimi nitaendelea kukalisha hiyo baraka. Ndio unaona siku hizi unapata kazi unakaakaa inakatika, kwa maana kule kazi ilitoka, hata wewe ulikata baraka. Niombea kijana mwingine akapata kazi, akalete tithe ya kwanza, akalete tithe ya pili. Sasa nikaacha kumwona, leo amekuja akaniambia alifutwa kazi. Nikamuuliza, haya kuliendaje? Akaniambia, unajua pastor, nilikuwa na pesa mingi, nilikuwa naweka pesa kwa M-Pesa nikutumie, lakini niliingiwa na kiroho kingine, najipata na kunywa pombe. Marafiki wangu tunaenda engine, tunakula, tunakunywa, zinaisha, ninakumbuka sijakutumia tithe. Nikamuuliza, love saa hii kazi imekatika. Nikamwambia huyo Mungu ni mzuri, ingekataa kukatika mimi singekuona tena. Sasa vile imekatika nimekuona, kwanza lete mikono tushukuru. Sasa wewe huna kazi, lakini mimi tunashukuru Mungu ni asante kwa kukumbusha huyu ndugu ya kwamba hapa ndipo. So nikamwambia sasa, sikiliza, mimi ni baba, ninakuombea ingine. Mimi sifuti watu, lakini Mungu usipotimiza ndiye anafuta. Mimi kazi yangu ni kuachilia baraka, baraka. Na nikamwambia ende upate, na ninajua atapata. Mimi nikikuombea utapata. Sasa unajua hata Yesu alipokufa msalabani alimaliza mambo yake. Yesu alimaliza pati yake. Ile pati imebaki ni yetu kutimiza ahadi. Kwa hivyo Mungu amemaliza yake, ni sisi tumalize ya upande wetu. Na ninataka ujiulize swali ya kwamba kama vile Mungu aishivyo, nitatimiza ya kwangu namna gani? Kwa maana leo ninaamini Mungu alinituma nitangulie, na nilipofika nimeandaa. Umekujia chakula Misri na umekuta Yusufu alifika na akaandaa chakula. Ninakutabiria ukitoka hapa na chakula katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Nataka nikuombee na ninataka uelewe kabla sija kuombea that the Bible says in the book of Second Chronicles chapter number 20 that believe in God, believe in the Lord your God, so ye shall be established. Believe his prophets, so shall he prosper. Maandiko inasema tumwamini Mungu tutathibitika, na tuamini manabii naye tutafanikiwa. Kwa hivyo kuthibitika kunatokana na Mungu na kuna kufanikiwa kunatokana na manabii. Unaamini Mungu unathibitika, unaamini prophet unafanikiwa. Leo nataka niachilie roho ya kufanikiwa katika maisha yako. Ukitembea utembee kifua ikiwa mbele, ukisema aliyetangulia ni kama seremala, atakata zile pembe zilikuwa zimetumwa kunitawanya. Na kama kuna kitu tayari kilikuwa kinasema hautainua kichwa, hautabarikiwa, I have come to tell you, waliokutawanya watatawanyika wenyewe, waliokupiga vita na hiyo kaburi wanakuchimbia wataingia wenyewe. Sema Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, kutoka leo nina imani ya kutosha ya kwamba nimebarikiwa. Seremala alitangulia, nami nimefuata na nitakuwa mshindi. Mtu mmoja aseme amen. Nataka usimame tu na miguu yako, nataka nikuombee. Ukiwa pale nyumbani, umekuwa ukitufuatilia na umekuwa ukisikia injili hii, naona ya kwamba Mungu atakwenda kukusaidia na Mungu atakwenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Today we are breaking financial hardship. Na ndio nimekuja na hii message nikuambie ya kwamba Nilitangulia ili niandae. Kila umekunjia leo kimeandaliwa. Halobi kadodi mayanta. Ukiwa pale nyumbani unaweza tu ukasema, mtumishi wa Mungu, ningetaka kuomba na wewe, ninataka kujua ninakupata namna gani. Kuna namba yangu utaona hapo kwa screen na utanipigia kwa hiyo namba, na the same number you can send your offering, you can send your tithe, you can send your seed. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia kwa hiyo namba unaona hapo kwa simu yako, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unataka maombi, unataka kufanyiwa deliverance, unataka kuniona one on one, you can call me and we shall make arrangement, and the Lord God will deliver you in Jesus' name through the prayer that we are going to make. May the Lord God bless you. Shalom, shalom, shalom in Jesus' name. Nataka tu inue mikono yako miwili juu, wale wako hapa kanisani. Nataka umwambie Bwana ukiwa tu umesimama, umwambie Bwana, leo nimekuja na nimepata revelation ya kwamba mtumishi wa Mungu alitangulia, mtumishi wa Mungu alifika mbele yangu ili akapate kuandaa, akaandae chakula, na nina imani ya kutosha chakula imeandaliwa, na mimi nikitoka hapa nitaenda nyumbani na chakula ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. Come on somebody, make a prayer. Prayer, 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 prayer. Linda la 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 mamu, shanta la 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 babu, shikitirianta la la babu, lukoziki bihanda dia mama mama mama, rukatata la baba yanta la lia kuta, rikazoke bihando dia mazai na kote kidima, zoka papa leke hando dia mazika na makainderia makunda mazai. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we give you the praise. We worship you, Jehovah. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Asante Bwana kwa maana ulituma mtumishi wako ili akapate kuandaa njia, ili akaandae chakula wakati huu wa corona, wakati mgumu, wakati ambao watu wanafutwa kazi, wakati ambao biashara zimekataa kufanya kazi. Mungu kamtuma mtumishi wako akapate kutuandalia chakula, akapate kuandaa mahali pa kuabudu, akaandae mahali tutakao kuwa tunakimbia, tunakuja kanisani, tunaombewa, tunasikia vizuri. Jehova, tuna surrender mikononi mwako. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kujionyesha na kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakuita Ebeneza. Wewe ni kimbilio, tegemeo na msaada wa karibu. Asante Bwana kwa sababu nimekuona ukitenda. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu mkono wako uko juu ya maisha yetu. Ninakubariki, ninakuinua na kuita Ebeneza. Makandodi mayanta lalababo seteriantololobobo rikando diamazika na makainderia makunda mazaya. In the mighty name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, we give you the praise, honor and adoration. Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa mbinguni, asante Mungu wa milele. Tunakubariki, tunakuinua, tunakuita kimbilio. Wewe ni tegemeo, wewe ni Ebeneza. Baba, watumishi wako wamekuja kwa madhabahu, wanakulilia Mungu wa majeshi, wanamwanga roho zao mbele zako ili wakapate kukutana nawe. Na ninajua wengine Bwana wamepita mapito magumu sana, wengine wanalia kwa sababu ya corona, wengine hawana renti, wengine Bwana shule zinafunguliwa hawajui toa school fees wapi. Lakini Bwana ninanena na wewe ukiwa kwa madhabahu, nikiwa kwa hii madhabahu, ya kwamba ukatende muujiza, ukatende muujiza katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Najua Bwana utatenda, unatengeneza njia mahali pasipo na njia. Ninakuabudu, ninakupa sifa, ninalibariki jina lako. Ni asante Bwana kwa kuwa unatenda. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa unatenda. Asante Bwana. Rinta la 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 babo sheketeriantololobobo rakata la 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 babo sheketeriantololobobo ripakado di mayanta olokoza kapayonda dia mazaya libo shanta la la babo rakadi mayanta la la babo shekede mahazo katayanda mekeza kapoyando dia mazaya lokayonda dia mazika na makainderia makunda mazaya. Baba, nguza yule dada na nguza yule mzee, kuza watoto wako waliokuja kwa madhabahu. Wacha wokovu Bwana ukaingia katika maisha yao. Bwana ukafungue roho zao na nafsi zao, wakaelewe na njia ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuinua Bwana, ninakutukuza, ninakuita Ebeneza, kimbilio, tegemeo, msaada wa karibu. Rambolobo senteriantalalababo rekedimahazokotololobobo rintalalababo shekebihando diamazaya likazokopoyanda diamazaya likedimahazokataliba roka bihando diamazaya inakotele bihando diamazaya. Nataka uombe. Kuna mtu anashindwa na kuomba, kuna mtu amekamatiwa anga yake mpaka hata kuomba imekuwa ni tatizo. Wewe umekuwa Mkristo uliyekuwa wa maana sana, wewe ni mtu ambaye ni wa maana katika ufalme wa mbinguni, lakini shetani amekutayarishia njia ya kukumaliza. Mungu amenituma na nikatangulia kabla hujamalizwa, niseme hawatakumaliza, hawatakuweza. Mungu akakupiganie, Mungu akupe uponyaji, akupe afya, Mungu akupe kile kinahitajika katika maisha yako kuanzia sasa na hata milele. Asante Bwana kwa kuwa unatenda. Asante Bwana mbinguni kwa kuwa milele unabaki kuwa Mungu. Uinuliwe, upewe sifa na uabudiwe. Rintalalalababu sekedima azuka makodi mazai libo santalalababu rakanda dia mama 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 lokede mahazoka taliba yonda dia mazaya lokobozo kotolobobo yanta ripakazoka taliba yonda dia mazaya ola baba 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 senteriantololobobo rokoza kapayonda dia mazika na makainderia makunda mazaya. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we give you the praise, honor and adoration. We lift up your holy name. We thank you, Jesus, for this wonderful time. We thank you, Lord, for you have caused us to come and call upon the name of the Lord. We thank you, Jesus, because I know the plans that you have for us, my Father, is to give us future, is to give us hope. In the name of Jesus Christ, we surrender but totally before your presence. Hallelujah. Inua mikono yako miwili juu. Nataka ufungue roho yako kwa Bwana. Ninasikia nikiwa nimesimama hapa kwa madhabahu ya kwamba kuna mtu tu hii ibada ilitengenezwa kwa ajili yake. Kuna mtu mmoja ambaye ibada ya leo ilikuwa imetengenezwa.